Kamati Kuu katika tafakuri yake imeonyesha kutoridhishwa na hali ya kiuchumi nchini Tanzania. Kwa takwimu ambazo tumezikusanya zinaonyesha kwamba bei ya bidhaa muhimu hasa chakula na bidhaa za ujenzi zinapanda kila siku, hali inayowafanya Watanzania waishi katika ufukara mkubwa sana. Kwa hiyo kamati kuu imeiagiza kamati ya wasemaji wa kisekta kama ilivyo desturi yetu ifanye uchambuzi wa kina na pia ije na suluhisho la namna ya kuikwamua Tanzania katika hali hiyo, kwa sababu tunaona CCM imeshindwa kupata jawabu la kuwakwamua Watanzania kutoka katika ufukara, na tunaamini kwamba chama cha majawabu ni ACT Wazalendo. La pili, kamati kuu imetoa maelekezo kwa kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe kukamilisha uundwaji wa kamati ya kuisimamia serikali kwa upande wa Zanzibar ili kuiwajibisha serikali ya Zanzibar na kupaza sauti ipasavyo dhidi ya hali ngumu ya maisha inayowakabili wananchi wa Zanzibar. Kwa ujumla, tulivyofanya uchambuzi, hali ya Zanzibar kiuchumi haionyeshi utofauti na hali ya bara. Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania kuna viashiria vilivyobayana kwamba hali ya maisha ni ngumu sana. Kwa upande wa Zanzibar, kamati kuu imemwelekeza kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe akamilishe uundwaji wa kamati ya kuisimamia serikali kwa upande wa Zanzibar kama ilivyokuwa kwa upande wa bara, ili serikali ya Zanzibar nayo iweze kuwajibishwa ipasavyo. La tatu, kamati kuu ya ACT Wazalendo imezitaka serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kuweka wazi kalenda ya utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti za vikosi kazi vya demokrasia. Ikumbukwe kwamba kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliunda kikosi kazi cha kukusanya na kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia nchini Tanzania. Kikosi kazi kilifanya kazi yake, kikawasilisha mapendekezo yake kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ametoa mwitikio wa awali juu ya mapendekezo yale yaliyotolewa na kikosi kazi kwenye ripoti yake. Na kwa upande wa Zanzibar hivyo hivyo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aliunda kikosi kazi kama hicho kwa ajili ya kukusanya, kwa ajili ya kuratibu maoni ya wadau kuhusu demokrasia kwa upande wa Zanzibar. Chenyewe kilipewa muda mfupi zaidi, kimefanya kazi yake ya uchambuzi na kimewasilisha ripoti hiyo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Na sasa tunachokisema ACT Wazalendo, kutoka hapo ambapo tayari tuna ripoti za vikosi kazi hivi, inabidi serikali ije na ratiba kamili ya utekelezaji wa mapendekezo yote yaliyoainishwa katika vile vikosi kazi. Na kwa umahususi tunasema kamati kuu ya ACT Wazalendo inaitaka serikali iweke wazi lini mchakato wa katiba mpya utaanza, hasa hatua muhimu za kupitiwa upya kwa sheria ya mabadiliko ya katiba kwa maana ya Constitutional Review Act na sheria ya kura ya maoni, kuitishwa kwa mkutano wa majadiliano ya kitaifa kuhusu katiba kwa maana ya National Consultative Conference, kuundwa kwa kamati ya wataalam kwa maana ya Committee of Experts wa kuandaa rasimu ya katiba na kupigwa kwa kura ya maoni. Hali ilivyo sasa, tumemsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba serikali inajipanga kukwamua mchakato wa katiba mpya ambao umekwama, na ametueleza Mheshimiwa Rais kwamba anakusudia hivi karibuni kutangaza kamati ambayo itaishauri serikali kukwamua mchakato wa katiba mpya, lakini kwa mazingira yalivyo bado hayajitoshelezi. Tunahitaji ramani kamili ya mchakato wa katiba mpya, na sisi ACT Wazalendo katika mapendekezo yetu tumependekeza hatua muhimu za kupitiwa ambazo tunaamini zinaweza kuukwamua mchakato wa katiba mpya kwa urahisi. Tumependekeza ni lazima sheria ambazo zilikuwa zinaongoza mchakato huu, sheria ya mchakato wa katiba na sheria ya kura ya maoni, lazima ziwe reviewed, zifanyiwe mapitio. Sasa serikali isije na majibu ya jumla.
Itueleze ni lini itapeleka mswada bungeni kwa ajili ya mapitio ya sheria hizi, kwa sababu zimepitwa na wakati. Sisi ACT Wazalendo katika mchakato wa katiba mpya tumependekeza ni lazima tuwe na mkutano wa kitaifa wa wadau wa katiba, National Consultative Forum, kwa sababu hatuwezi kurudi tena kwenye bunge la katiba. Tunachotaka serikali itueleze bayana kwamba ni lini mkutano huo wa wadau utaitishwa. Lakini pia tumependekeza pawe na kamati ya wataalamu. Serikali ni lazima iseme ni lini kamati hiyo ya wataalamu itaundwa, na hatimaye mwishowe tukishapata rasimu iliyotokana na kamati hiyo ya wataalamu tujue pia lini kura ya maoni itapigwa. Hali ilivyo sasa ni kwamba bado kuna kiza katika mchakato wa katiba mpya. Lakini pia katika tume ya uchaguzi tumemsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba mchakato wa maboresho ya sheria muhimu ikiwemo sheria zinazohusu uchaguzi uko mbioni kuanza. Rai ambayo ACT Wazalendo tunaitoa, serikali inapaswa kuwa bayana hizi sheria zinazosimamia uchaguzi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa upande wa Zanzibar, lini miswada yake itapelekwa bungeni, kwa sababu pia muda umekwenda sana. Mwakani ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na hoja ya ACT Wazalendo ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani ni lazima usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo utaona kwamba tuna kipindi kifupi sana na ni lazima serikali ijipambanue vya kutosha ili wadau tujue ni lini tutaipata tume huru ya uchaguzi, na iseme bayana lini kamati ya uteuzi wa wajumbe wa tume ya uchaguzi kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC watapatikana. Na baada ya kupata hiyo tume ya uteuzi, serikali iwe bayana pia ni lini sasa wajumbe wa tume ya uchaguzi kwa maana ya mwenyekiti, kwa maana ya makamu mwenyekiti, mkurugenzi pamoja na wajumbe wa tume za uchaguzi zote mbili, upande wa Zanzibar na upande wa Jamhuri ya Muungano watapatikana. Kwa ujumla tunataka uwazi, tunataka ushirikishwaji mpana wa mchakato wa mageuzi ya kisiasa yanayoendelea nchini Tanzania. La tano, Kamati Kuu inamtaka Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kufanya maamuzi juu ya masuala yaliyoachwa kwenye kikosi kazi cha Zanzibar baada ya mashauriano na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Masuala hayo ni kuhusu kura ya mapema na mfumo wa kupatikana kwa kamati ya uteuzi wa wajumbe wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Ndugu waandishi, na hili tutalieleza vizuri baadaye. Mnafahamu kwamba kikosi kazi cha Zanzibar kilikamilisha kazi yake. Sisi ACT Wazalendo tulikuwa na mwakilishi katika kikosi kazi kile, ndugu Ismail Jussa, na kwa hiyo tunayo fursa ya kufahamu masuala ambayo yamependekezwa. Ni kwa bahati mbaya sana kwamba wadau amfahamu kwa kina ni mambo gani yamependekezwa katika kikosi kazi cha Zanzibar. Sasa yako masuala kadhaa ambayo yalikuwa yanabishaniwa, yalikuwa contested. Masuala hayo iliamuliwa kwamba yaamuliwe au yaachwe kwa rais wa Zanzibar kwa kushauriana na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na masuala nyeti ni yale yanayogusa kura ya mapema, kwa sababu msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba hatutokwenda kushiriki uchaguzi ambao una kura ya mapema. Hatutaki kura ya siku mbili, na tuliweka hoja hiyo bayana katika kikosi kazi na ikaamuliwa kwamba hoja hiyo sasa ipelekwe mezani kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ashauriane na makamu wa kwanza wa rais, alafu iwe resolved, iamliwe. Sasa rai ya kamati kuu ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi afanye sasa maamuzi kama ilivyokubaliwa kwenye kikosi kazi. Sambamba na hilo ni juu ya Upatikanaji wa kamati ya uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Kwa hiyo haya ndiyo masuala mahususi yaliyoazimiwa na kamati kuu ya ACT Wazalendo katika maeneo ya hali ya nchi kisiasa na kiuchumi. Eneo la pili ambalo lilifanyiwa maazimio ni kuhusu mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Ikumbukwe hivi karibuni na tuliweka wazi kwamba chama kimeamua kuwashirikisha wanachama watoe maoni yao juu ya wanavyouona mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Na jana kwenye kamati kuu tulipata wasaa wa kuijadili na kuichambua kwa kina ripoti ya maoni ya wanachama wetu juu ya mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa, na maazimio yaliyofikiwa ambayo nitayasoma hapa ni kama ifuatavyo. Mosi, kamati kuu ya chama imepokea ripoti ya maoni ya wanachama na viongozi kuhusu mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, kisha imeyatafakari, kuyachambua na kuyafanyia maamuzi. Kamati kuu imeelekeza maamuzi hayo yawasilishwe kwa barua rasmi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi, pamoja na kunakiliwa kwa barua hiyo kwa mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Hilo ni la kwanza tulilokubaliana. La pili, kwa vile chama kilipokea taarifa kutoka kwa wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa kwamba wawakilishi wa kimataifa kwa maana ya mataifa mbalimbali makubwa yanayofanya ushirikiano na serikali zetu pamoja na mashirika ya kimataifa wamerejesha mahusiano kwa kasi sana na Zanzibar kutokana na imani ambayo wameijenga katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kamati kuu imeazimia kwamba viongozi wakuu wa chama wawasilishe kwa jumuiya ya kimataifa kwa maana ya mabalozi walio nchini pamoja na mataifa yao juu ya mwenendo usioridhisha wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Hilo ni la pili. La tatu, kamati kuu inamtaka Rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi kuweka wazi ripoti ya kikosi kazi alichokiunda kushughulikia masuala ya demokrasia Zanzibar, kama ambavyo ripoti ya kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa wazi kwa umma na inapatikana kwenye tovuti na imezalisha mjadala wa kitaifa juu ya mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania. Na ili tuliwekee msisitizo, kuna majadiliano mazuri yanaendelea juu ya mageuzi ya kisiasa nchini. Wadau wanatoa maoni na serikali inatoa mwitikio wake. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna hatua mzuri imepigwa ambapo maoni yametolewa kwenye kikosi kazi, ripoti ya kikosi kazi imewekwa hadharani na wadau wanaichambua na kuijadili. Hii ni hatua mzuri sana. Lakini hali ni tofauti kwa upande wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar aliunda kikosi kazi, hatua mzuri sana. Kikosi kazi kimechambua maoni ya wadau, nayo ni hatua mzuri sana. Lakini ripoti ya kikosi kazi imefanywa kuwa ni siri. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Kwenye nia ya dhati ya kutaka mageuzi ya kisiasa, ripoti inayogusa masuala yanayohusu maslahi ya umma inapaswa kuwekwa wazi ili wadau watambue ni masuala gani ambayo yanaenda kufanyiwa kazi. Kitendo cha ripoti ya kikosi kazi Zanzibar kufanywa jambo la siri kwa rais peke yake halikubaliki, kwa sababu hata wale wajumbe wa kikosi kazi hawajapewa nakala hata moja. Kwa hiyo kamati kuu ya chama inamtaka rais wa Zanzibar aweke wazi ripoti ya kikosi kazi hicho. Jambo la nne, kwa kuwa kwenye vikao mbalimbali rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi amekuwa akieleza kuwa hoja ya maridhiano itatekelezwa kwa ufanisi atapochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM. Kamati kuu imeweka muda wa utekelezaji wa makubaliano baina ya Rais Mwinyi Na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad walioyafanya kabla ya ACT Wazalendo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tumekuwa na mashauriano ya mara kwa mara na Rais Mwinyi, na mara nyingi pamekuwa na hoja kwamba yeye ni mkuu wa nchi ya Zanzibar, lakini bado hajawa makamu mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Zanzibar. Na sote tunafahamu kwamba tayari CCM imefanya mkutano mkuu wake na Dr. Mwinyi amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM upande wa Zanzibar. Kwa hiyo sasa ile hoja ambayo iliwekwa mezani sasa imekaa vizuri, na Rais Mwinyi anayo mazingira mazuri aliyoyasema ya kutekeleza makubaliano ambayo yaliingiwa baina yake na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama chetu. Na tunasema sasa sisi tumeweka ukomo maalum ambao tumemwandikia Rais wa Zanzibar kwamba ikifika hapa tuwe tumefika hatua hii, ikifika hapa tuwe tumefika hatua hii, kwa sababu sasa mazingira yaliyohitajika yamekaa vizuri. Na kwa msisitizo tunataka yale makubaliano maarufu kama hoja tatu yatekelezwe kwa ukamilifu, kwa sababu tathmini yetu ya ndani inaonesha ukiacha hoja ya kuachiliwa huru kwa viongozi na wanachama wetu ambao walikuwa wanashikiliwa kutokana na visa vya uchaguzi mkuu, hoja zilizosalia hazijatekelezwa kabisa. Ilikuwepo hoja juu ya kuundwa kwa tume maalum ya kuchunguza uvunjifu wa haki za binadamu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuwalipa fidia wahanga wa uchaguzi huo, haijatekelezwa kwa ukamilifu. Ilikuwepo hoja ya kuleta mageuzi katika mfumo wa mahakama, mfumo wa uchaguzi kwa ujumla wake Zanzibar, haijafanyika kabisa. Kwa hiyo tunataka utekelezaji makini wa makubaliano ambayo yaliingiwa.